Nguvu ya kusudi. Nguvu ya kusudi. Kusudi ni nini? Kusudi ni kazi aliyozaliwa mtu kuifanya duniani. Amen. Kusudi ni kazi aliyezaliwa mtu kuja kuifanya hapa duniani. Nazungumzia hilo kusudi. Amen. Simaanishi ile kusudi eti unasema nimezaliwa nije kuosha vyombo hapa duniani. Hapana, hilo sio kusudi. Amen. Kuna tofauti kati ya kusudi na wajibu. Amen. Kusudi ni kazi ambayo mtu amezaliwa kuja kuifanya hapa duniani. Mungu hajakuleta duniani uje kupiga story. Mwambie mwenzako umeisikia hiyo ya kwanza hiyo. Mungu hajakuleta duniani uje kula bata tu, yaani wewe ni kula bata, kuwatembelea mashosti, unasema natoka kwenye sehemu hii na kwenda sehemu hii. Hapana, ila kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako ili uje kulitimiza hapa duniani katika jina la Yesu. Amen. Sasa lile kusudi huwa lina nguvu, ndio maana somo kasema nguvu ya kusudi. Kwa hiyo kila mmoja unayemwona hapa duniani ana kusudi kabisa. Kuna hatima, kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya yule mtu ili aje kulitimiza hapa duniani katika jina la Yesu. Kila mmoja ana kusudi. Kuna mwingine anaweza akapita kwenye wakati mgumu akaanza kulia, akaanza kumlaumu Mungu, hivi Mungu, kwa nini nilizaliwa? Mwingine paka anakwenda kunywa sumu. Hapo ni makosa. Amen. Hata kama ulizaliwa mama na baba wakasema huyu mtu, wakakuita sikudhani, maana yake wanasema bwana alikuja kwa pasipo mpangilio maalum, ukapewa jina la sikudhani. Wamekupa jina la sikudhani, lakini lile kusudi lipo. Ili mradi unaishi ndani ya mwili, Mungu anaweka nini? Kusudi. Hata kama ulizaliwa wakati wa shida ukapewa jina la Rashida, maana yake wewe ni mtu wa raha na shida, lakini wamekupa hilo jina, lakini Mungu ndani yake kuna kusudi. Ambao sasa somo letu ni nguvu ya kusudi. Kusudi ulilonalo linaweza likafanya ukapita kwenye msukosuko fulani. Shetani hapigani na wewe kwa sababu wewe ni mzuri sana. Shetani hapigani na wewe kwa sababu wewe ni mweupe sana. Shetani hapigani na wewe kwa sababu umesoma sana. Shetani hapigani na wewe kwa sababu wewe ni mnene sana. Shetani hapigani na wewe kwa sababu wewe ni mwembamba sana. Hapana, ila anapigana na kusudi. Amen. Kwa kila mmoja ana kusudi. Unaweza kukutana na mtu anasema, kwa nini mimi napita kwenye shida? Jamani, mimi nimekosa nini jamani? Mbona mimi yani hata kuiba siibi? Mbona kwa nini? Kuna watu wanajiuliza, lakini shetani huwa hapigani na urembo wa mtu alionao. Anapigana na kusudi ambalo lipo ndani. Amen. Kwa kila mmoja ana kusudi. Kila mmoja. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hakuna. Na hilo kusudi unatakiwa ulitimize hapa duniani. Kila mmoja kuna sehemu Mungu amekuita. Kuna kusudi ameweka ndani, yani kaliweka huyu mtu atakuwa mtu mkubwa sana, atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Ndio maana unashangaa mwingine utakuwa mwimbaji mkubwa sana. Unashangaa ukilala usiku unaota unaimba watu, yani watu kwenye jukwaa la watu wengi sana. Mwingine akilala usiku anashangaa anaota kuna sehemu, yani Mungu anakuja anajaribu kukuonyesha tu, mwanangu wewe kuna sehemu nimekuitia. Anashangaa anajiona yupo kwenye ofisi kabisa, anazunguka kwenye kiti, akiamka anashangaa hata iko kiti akioni kuna kigoda. Amen. Anasema jamani, hizi ndoto za mchana hizi. I say, lakini Mungu anakuonyesha ni reality kabisa. Kana kwamba wewe kuna kusudi nimekuita. Mwingine anaweza kalala usiku anaota, yani jamani amesimama anaongoza watu, yani yupo kwenye kampuni fulani yupo, yeye ana supervise, jamani hii ikienda hivi na hivi. Anaamka akiamka akiingiza hata mkono mfukoni, anaona kabisa hata hamna kabisa, anasema ah, hii ni ndoto tu. Ndio maana Sulemani aliota ndoto akasema ah, ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Lakini ile ndoto ilikuwa sio ndoto tu. Mungu akamuuliza nikupe nini? Akamwambia Sulemani nikupe nini? Ah, Sulemani, yani akuomba mali, Mungu akasema nitakupa maradufu. Aliposhtuka akasema ah, ni ndoto tu. Amen. Kuna kitu Mungu anaweza akakuonyesha kupitia ndoto akakifunua kwako. Sasa somo letu ni nguvu ya kusudi. Kusudi ni ile kazi ambayo umezaliwa kuja kuifanya hapa. Amen.
Sasa ile kusudi ulilobeba, ukubwa wa kusudi ulilolibeba ni sawa na ukubwa wa vita unaopitia. Kama umebeba kusudi kubwa, vita yako itakuwa ni kubwa sana. Unashangaa latoka hili linaingia lingine, latoka hili linaingia lingine, mpaka unashangaa, jamani, tatizo nini? Jamani, kuna nini? Kusudi umebeba nini? Amen. Umebeba nini? Ndani yako kuna kitu gani? Ila mpaka leo unaweza kumuuliza mtu, hivi wewe unadhani umezaliwa kuja kuwa nani? Anakwambia mimi sijui. Yaani mwenyewe anajishangaa, sijui kabisa mtumishi, sijui. Hivi wewe kabisa haujui, una miaka 33, una miaka haujui. Anakwambia mimi kabisa, yani sijui, mimi tu twende kazi. Amen. Mungu hajakuleta duniani uje kuishi maisha ya kiolela. Ila kuna kazi ambayo Mungu amekuleta uje kuifanya katika jina la Yesu. Sasa lile jambo ambalo ndo kusudi, sasa tumesema kusudi ni ile kazi ambayo mtu amezaliwa kuja kuifanya hapa duniani. Lile kusudi linaweza likakufanya ukapita kwenye wakati mgumu. Amen. Lile kusudi tumeangalia, shetani apigani eti kwa sababu unajua kupaka makeup sana. Hapana. Shetani apigani na mtu eti kwa sababu anajua kuvaa wigi vizuri. Hapana. Shetani anapigana na kile ulichokibeba. Umebeba kusudi gani? Yeye anashughulika na kusudi. Kwa hiyo kila mmoja unayemwona hapa duniani ana hatima. Kuna kusudi, kuna kazi ambayo amezaliwa kuja kuifanya hapa duniani. Amen. Amen. Hebu tuanze kuangalia kitabu cha Luka 2 mstari wa 40. Kitabu cha Luka 2, Luka sura ya pili mstari wa 40. Tuanzie pale ili tupate story vizuri pale. Luka 2 mstari wa 40. Tusome na kuendelea katika jina la Yesu. 1 2 3. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabu fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Amen. Tuishie hapo kwanza. Umeona sasa? Tunaona familia ya Yesu Kristo. Amen. Walikuwa wana desturi ya kwenda kusali. Wanafika kule wanakaa siku tatu, baada ya kumaliza kuswali kila kitu kimeisha, wanaanza safari ya kurudi wapi? Nyumbani. Yesu ana miaka 12. Wazazi wake wakasema, Bwana, sasa mwanangu umekuwa, twende hekaluni mwa Bwana. Amen. Tunajifunza pia hata mzazi ni muhimu kumleta mtoto wako nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo akamshika mtoto wake, Yesu yuko na wazazi wake, wakatembea wakatembea wakafika mpaka Yerusalemu. Baada ya kumaliza kabisa kusali kila kitu kimeisha, sasa wanarejea sasa nyumbani.
Wakati wanarejea nyumbani, wazazi wake wakajua kabisa Yesu yupo katika msafara wetu. Lakini wanashangaa ametembea sala kwanza. Bwana jamani, kimya. Sio kawaida ya Yesu Kristo kukaa kimya. Mtoto wetu yuko wapi jamani? Wazazi wanajua kuangalia watoto, amen. Mtoto wetu yuko wapi? Jamani, umemwona Yesu? Aisee, mimi sijamuona kabisa. Jamani, hapo msafara unaendelea, watu wengi maana yake walikuwa wanarudi majumbani kwao. Wakaanza kumtafuta kwa ndugu, jamaa na nani, lakini wakafanyaje? Wakamkosa. Maana kusudi linakuchagulia sehemu gani, kwenye kikundi gani, kwa marafiki wapi, kwa ndugu wapi unatakiwa ukae. Amen. Walimtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki, wakamkosa. Wakasema jamani, ameenda wapi? Wakaanza kumtafuta, wakaenda kwa marafiki zake. Jamani, Yesu mmemwona? Hatujamwona, hayupo, hata sijui. Wazazi wakapaniki, yani jamani, hivi atakuwa kanani? Yani atakuwa ameenda wapi? Wakawa wakimtafuta mwendo wa siku 3. Alafu cha kustaajabisha wakamkuta, yani Yesu sasa siku ya tatu wanamkuta amekaa hekaluni, alafu katikati ya nani? Ya walimu, anauliza maswali. Watu wakastaajabu ile hekima aliyokuwa nayo, wakastaajabu kabisa. I say, huyu mtoto huyu inakuwaje huyu? Wazazi walipofika, hey, wewe hivi mwanangu, mbona umetutaabisha hivi? Alafu Yesu anasema, kwani hamkujua yanipasa? Ana miaka mingapi? 12. Yanipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu miaka 12. Uona miaka mingapi? Amen. Hebu try to imagine, jaribu kufikiria miaka 12. Anasema kwani hamkujua yanipasa? Hapo wazazi wake wenyewe hawatambui. Unaweza ukawa na kusudi ndani yako, ndugu zako, marafiki zako wasitambue. Wakawa wanakuambia bwana, wewe unapoteza muda. Wazazi wana tabia kuweka moyoni. Biblia inasema akahifadhi yale maneno moyoni. Ukiwa una kusudi la kimungu, litakuchagulia ni kikundi gani unatakiwa ukae, ni marafiki gani unatakiwa ukae nao, ni watu gani unatakiwa uzungumze nao. Kusudi linakuchagulia mazingira ya kukaa. Ndio maana walimtafuta Yesu kwa marafiki wakamkosa. Walimtafuta kwenye michezo wakamkosa. Walimtafuta kwa wakamkosa. Amen. Mtu wa Mungu mwenye kusudi la kimungu, wakikutafuta kwenye umbea wanakukosa. Wakikutafuta kwenye upagani wanakukosa. Wakikutafuta, yani wakikutafuta wanakukosa. Ila akikuangalia anasema I say huyu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Mtu mwenye kusudi, yani kusudi linakuchagulia mahali pa kukaa. Sio kila sehemu unaweza ukakaa. Amen. Sio kila marafiki unaweza ukakaa nao, hapana. Nguvu ya nini? Ya kusudi. Mfano, mtu anapenda kucheza mpira. Huwezi kumkuta amekaa sana na wafanyabiashara. Yaani yeye anapenda kufanyaje? Mpira. Huwezi kukuta amekaa na wafanyabiashara. Huwezi. Utamkuta yani timu yake ni watu tu ambao wanapenda nini? Mpira. Huwezi kumkuta sehemu fulani. Huwezi kumkuta mfanyabiashara business amekaa kwenye kijiwe cha mpira. Yaani umkuta kabisa ni ngumu. Anakujua mimi natakiwa nikae sehemu fulani. Natakiwa nizungumze na watu fulani. Natakiwa yani mimi na watu fulani. Kuchagua marafiki sio dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alichagua watu wa kwenda naye. Akamwambia, Bwana wewe utaitwa Mathayo, wewe Petro utaitwa Petro. Alichagua. Kulikuwa kuna watu wengi, ila yeye akafanyaje? Akachagua. Kuchagua marafiki sio dhambi. Watu wengi wanadhani kila rafiki eti anafaa kwenda. Huwezi kwenda na kila mmoja.
Kuna watu unachagua kwenda nao, huyu kwa kweli hapana, hatuendani. Uje kusikia tunasema huyu hatuendani. Wanasema ndege wanaofanana huruka kwa nini? Kwa pamoja. Kuchagua marafiki sio dhambi. Amen. Ndio maana Yesu alichagua, Biblia inasema akawachagua wanafunzi 12, 12 akawachagua. Alafu alipowachagua akawa anatembea nao. Alipokuwa anatembea nao, maana yake alichokuwa anakifanya tayari kinaingia kwa wanafunzi wake. Hujawahi kukaa karibu na mtu kama una rafiki, yaani mko muda mwingi sana na yeye, kuna hatua inafikia hata kuzungumza mnazungumza, yaani mnafanana. Yaani hata kucheka kuna kapozi fulani hata mkikaa. Ndio maana mnaweza kukaa sasa, si nyinyi kama mnafanana nyie. Kwa sababu gani? Kuna kitu waga ni automatic kinakuvaa. Sasa ni hatari ukakaa na mtu ambaye hayuko vizuri. Baada ya dakika chache na wewe utakuwa hauko vizuri. Ni sana uchukue kikombe ukiwekee maji ya moto, uchukue beseni la maji ya baridi ukakiweke katikati. Kinachotokea pale nini? Ule moto wote unapotea kwenye ile maji ya baridi. Na wewe unashangaa baada ya muda unakuwa baridi. Ndio maana kuchagua marafiki sio dhambi. Amen. Ndio maana Yesu Kristo alichagua watu wa kwenda naye sawa sawa na kusudi alilokuwa amelibeba. Alichagua huyu tunaweza tukaenda naye, huyu anafaa, huyu. Amen. Kwa kusudi linakuchagulia marafiki. Kusudi linakuchagulia sehemu ya kukaa. Kusudi linakuchagulia kabisa wewe unatakiwa ukae wapi. Ndio maana wazazi wa Yesu Kristo walimtafuta kwa ndugu, jamaa na marafiki wakamkosa. Amen. Haujazaliwa kuwa multipurpose kwa Yesu. Amen. Hakuna mtu aliyozaliwa yani awe multipurpose. Yani anafanya hichi, anafanya hichi. Yani kwa wakati mmoja hakuna. Umezaliwa kwa kitu maalum. Kuna kusudi maalum la kulifanya. Amen. Yani kuna kusudi maalum la kutembea nalo, kuna kusudi maalum. Yani lipo ndani, kuna kusudi maalum. Ndio maana ukisoma kwenye neno la Mungu utaona Yesu Kristo alikuwa anatembea, akafika katika kijiji kimoja, akaingia kwenye nyumba moja kwa kina Martha. Amen. Alipoingia pale, ilikuwa Martha alikuwa na mdogo wake anaitwa Mariam. Lakini Mariam akakaa akaanza kumsikiliza Yesu Kristo. Amen. Lakini Martha akawa anahangaika na vitu vingi. Yesu akamwambia Martha, unahangaika kwa vitu vingi. Na tusome kwanza. Amen. Tusome kwanza ili tuelewe vizuri. Luka 10 mstari wa 38. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 38 na kuendelea. Luka 10 mstari wa 38 na kuendelea. Tusome katika jina la Yesu. 1 2 3. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu nini? Kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Amen. Maanake yani Martha akawa anahangaika, jamani, anaandaa chakula pale. Yani Mariamu ametulia tu kwenye fungu moja tu. Alafu Yesu Kristo anamwambia, Unajisumbua kwa utumishi mwingi. Kuna jambo moja tu, kuna kusudi moja tu utakuwa ulifanya. Amen. Kwa kila mmoja ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Mwangalie Yesu Kristo. Yesu alizaliwa kwanza kwenye hori la ng'ombe. Amen. Hebu angalia, anza kupiga mkombozi wa ulimwengu, lakini anatokea, anazaliwa sehemu ambako inaonekana ni chafu, anatokea mkombozi wa ulimwengu. Sehemu ambayo inaonekana kabisa ni yani sehemu mbaya, lakini anazaliwa mkombozi wa ulimwengu. Ameshuka, anaonekana ni mtoto, anatembea, anakula, lakini ndani yake kuna mission ya ukombozi. Yaani ndani yake anatembea, anafanya kile, anafanya hiki, yani kama mwanadamu, lakini ndani yake ana mission, ana kusudi la ukombozi. Ndio watu kaangalia, shetani hapigani na wewe muonekano wako ulivyo, anashambulia ulichokibeba. Umebeba nini? Hicho ndio kinamata. Amen. Ndio maana naomba tusome kitu hichi, nikwambie kitu, kuna jambo hapo. Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6. Kitabu cha Isaya 9 na mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa ngapi? Wa 6. Imeandikwaje? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Amen. Hapo hapo. Umeona? Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa wapi? Ndio maana uje kuona hata principle ya wanajeshi unashangaa anapewa nyota na ikuwa kwenye mabega, imetokea hapo. Na uweza wa kifalme utakuwa wapi? Nimesema hivi, sehemu yenye kusudi la kimungu aliloweka linakuwa la vita sana. Yesu Kristo alibebeshwa msalaba sehemu gani? Kichwani, mabegani? Ndio maana unaona ukisoma kwenye Biblia utaona Yesu Kristo msalaba aliubeba wapi? Mabegani. Sehemu ambako na uweza wa kifalme utakuwa wapi? Mabegani. Alafu msalaba wakauweka wapi? Mabegani. Manake sehemu yenye jambo lile la kimungu inakuwa ina vita. Yaani uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, alafu kwenye ule msalaba wanakwenda kuweka kwenye mabega. Maanake sehemu ambayo ina baraka zako, sehemu yenye kusudi la kimungu ndio sehemu ambako ina baraka zako, ndio sehemu ambako inashambuliwa. Shetani anashambulia sehemu ambako